Hili zoezi tutasitisha kwa sababu ya giza. Kwa hiyo ninawaomba sana, baada ya kufungwa hilo zoezi tusionekane kwenye ile eneo kwa sababu eneo hili ni hatarishi. Kwa hiyo tutatoka, tutaenda majumbani kwetu na polisi tutabaki hapa kwa ajili ya kulinda ile eneo. Na kesho asubuhi mapema tutaendelea na zoezi.
Na mtazamaji wa Wasafi TV, hivi sasa ni majira ya saa 1 za usiku na ngoma bado ni nzito. Ndugu yetu ambaye mpaka sasa yuko chini ya shimo hajafanikiwa kupatikana.
Wachimbaji wenzangu, muendelee kuwa wavumilivu, muda tunaendelea kufanya nini? Kumuokoa mwenzetu. Wote ambao wako hapa tuende kupeana msaada ili tuweze kumuokoa mwenzetu.
Kutoa pole kwa hili zoezi ambalo linaendelea, na rai yetu kubwa ni kuwa na utulivu huku tukisubiri kumuokoa mwenzetu ambaye amepata hii changamoto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, naomba kipindi chote ambacho zoezi hili linaendelea usalama uzingatiwe. Mvua zinaendelea kunyesha, ardhi yetu sio rafiki, sehemu hii inatitia, miamba yake ni laini kama nyinyi wachimbaji wa hapa ambavyo mnaiona.
Ikiwa kama msimamizi wa operation ya uokoaji, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na sisi wananchi, lakini shughuli ya uokoaji imeendeshwa mpaka muda huu, tutaisitisha kutokana na hali ya muda na kuingia giza, lakini shughuli itaendelea kesho pale asubuhi panapo majaliwa. Mwisho tu rai yangu ni kuasa kwamba kuweni na utulivu kipindi hiki ambacho tumepata matatizo. Baada ya operation kukamilika na kumtoa mwenzetu, basi maelekezo mengine tutawapeni kwa ajili ya kuzingatia hizo taratibu zingine za kiusalama.
Kwa haya na mengine mengi, endelea kubaki na Wasafi Media. Langu jina ni Gabon Mariba.